Kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani huu ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanya mtoto wa kike kapiga picha na Eto'o. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kukaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na Eto'o. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara wewe yupo ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma. Tunakwenda kutengeneza mikakati ya klabu kubwa. Club hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa, na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi ta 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 ta, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Barbara ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa ya baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na Eto'o, unapokutana kuna mambo yanakupa. Wewe unakaa unaandika tu. Kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndio tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo. Unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are? Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Maana afadhali ningekuambia ungenionea wivu. Hata mtoto wa kike alokuzidi kila kitu. CEO wa club kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level. Na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level yenyewe. Yes. Sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia ni lidude fulani hivi. Kubwa. Kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Wakati tukijiandaa na mechi hii tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merreikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndiyo maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merreikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merreikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki Kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya walioyatoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF. Maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merreikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya simba, kuua kimya kimya yule mnyama simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakwenda na slogan ya Silent Killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo ingie. Simba Silent Killers, wanaua kimya kimya, wanao uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupushi hiyo ili waingie wachezaji, kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake hiyo. Ni vita ya kimya kimya. Ukitaka uite vita hiyo ya kimya kimya, lakini mimi nafahamu kabisa kabisa kwamba mnyama simba hushambulia na huua bila makeke, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa hivyo, kuua huku si kwa kupigana mirafu ya shingo kama ajuzi, ni ile ya uwanjani, unashinda kimya kimya. Wachezaji wetu wameshazoea kucheza mbele ya maelfu ya watu, hasa wakiwepo kwa Mkapa, lakini pia washazoea kucheza bila watu wakiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watumie uzoefu huo ambao tayari washaupata. Tumecheza kama nimekutajieni mechi karibu 4 tushacheza bila mashabiki. Naamini wana experience ya kucheza bila mashabiki. Ndio ukubwa wa klabu yetu ulivyo. Sisi huku ndani ya management tunaendelea kuangalia namna ya kuwafanya washabiki wetu kuwatengenezea mazingira ya kuangalia katika maeneo kama ilivyokuwa mechi yetu na Merreikh. Wengine walikuwepo Temeke pale waka big screen na nini. Wenzetu wa marketing hawa watatuambia kabla Jumatatu wapi ambapo washabiki wanaweza wakakusanyika kwa pamoja kuangalia hii mechi. Sisi kama club, kama nilivyowaambia, tunaendelea kufanya jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba tunarejeshewa haki ya washabiki wetu kuja kuangalia mechi, na kiukweli lazima tuafikiane na maamuzi ya shirikisho la mpira barani Afrika, TFF.
Nao pia tunawapongeza kwa jitihada za kutaka kuhakikisha kwamba tunapata hiyo haki ya kucheza mechi bila mashabiki. Wanachoweza kufanya washabiki wetu katika kipindi hiki kupitia mitandao, kupitia vyombo vya habari, lakini na kupitia kauli zao na dua zao kutuombea, kutupa nguvu, kuambia wachezaji tupo behind the door lakini tunawaombea, tuko behind the gates lakini tunawasalia na tunawapa nguvu. Pale ni wanaume 22 watakayekuwa uwanjani wakipush kuhakikisha kwamba tunapata points 3 ambazo zitatupeleka katika nafasi nzuri sana ya kufuzu kwenye quarter finals. Ukishashinda kesho kutwa, maana yake you need only one point katika mechi mbili zitakazobaki kuweza.